To the program, four people have perished in a road accident involving a personal car and a lorry along the Machakos-Kitui road. The accident occurred at around 6 p.m. on Friday at the Monyani area near Machakos Girls High School, about 1 kilometer from Machakos town, according to police. The deceased, who include one male and three females, were journeying in a personal car which collided head-on with a lorry belonging to Kenya Power, killing them on the spot. According to eyewitness accounts, the personal vehicle was attempting to overtake other vehicles when the incident occurred. Occupants of the lorry are believed to have fled from the scene following the accident.
Nilikuwanga tu nimetulia hapa kando, gari ikatoka huko, ilikuwanga saa Probox. Sasa ikakuja, ilikuwanga kwa kasi, sasa ikakuja ikapata roli, ikagonga. Sasa hapo sasa ndio imefanyika accident sasa.
So ile time nilikuwa nakuja watu hawakuwa wamekuja sana. Kufika ndo nimepata hiyo gari yenye ni kama ilikuwa ime overspeed nikiangalia. Alafu ni kama huyo dereva wa hiyo Kenya Power alikuwa amejaribu kucontrol kushika brake, lakini unapata wengine walikuwa wame overspeed, so it make the accident happen.
Wote wenye walikuwa katika hiyo personal car wameaga dunia, lakini wenye walikuwa kwa lori wameescape with minor injuries. Tumeita polisi kutoka Machakos Police Station, wamekuja na wakapeleka mili katika kuhifadhiwa katika chumba cha maiti, na pia wakakuja wakatoa lori na hiyo gari zenye mahali zilikuwa zimegongania, sababu zilikuwa zimesababisha mlolongo wa magari.
We had a fatal accident here near Machakos Girls High School. There was a head-on collision with a truck which was coming from Masii direction. And as a result of that, we have 4 fatalities. I will do the investigations and we'll make sure that the traffic laws are complied here. There must be compliance for all, whether it's a public service vehicle or a private vehicle.
Elsewhere, transport along the Nairobi-Mombasa road was disrupted on Friday as